Wedding. It's not my wedding.
Madam, hongera, umependeza.
Asante.
Jamani, okay.
Yes,
Ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, tuko na Madam Wema Tanzania One. Wema, hongera sana kwa kupendeza na kuja kushiriki sherehe.
Thank you so much. Asante sana. I appreciate it. Appreciate it. But then I'm going to change. Lazima nitarudi. Kwa hiyo, can you guys please wait for me?
Okay, tutakuwait lakini nadhani ingekuwa vyema tupate hata dakika 5 tu muhimu.
Yeah.
Hongera sana, naona umependeza sana wallahi.
Thank you so much.
Okay.
Asante, asante. Ni kawaida yangu ya.
Okay. Okay, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamisiwa sana kwenye hizi sherehe ni pamoja na wewe, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa uje, lakini kwa taarifa ambazo ulitoa unasema kwamba ulipata tatizo ghafla.
Yeah, I was sick. Yeah. Mi waga na pressure. Mi na pressure ya kushuka.
Yeah.
Like I am so sick. Mi ni mbovu sana. Mi ni mbovu mbovu. Yeah, msinione hivi. Mi ni mbovu mbovu.
Okay.
Yeah.
Pole sana. Uliandika kwenye Instagram yako kwamba aliyeniloga nisiende kwenye sherehe.
Hamna, hiyo nilikuwa tu ni ya kuni, lakini tu mimi waga ni mbovu mbovu tu, yani mimi I'm not healthy percent. Yeah, as in ninaumwa, yani naumwa na experience hivyo na matatizo ya pressure kushuka, yeah, na waga inanitokeaga sana mara.
Okay. Ni jambo kubwa ambalo limetokea ndoa ya Aziz Ki na
Oh my gosh, I am so happy for her. I'm so happy for Hamisa and I wish her all the best. Na kitu ambacho mimi watu hawajui, mimi na Hamisa waga tunapendana sana. Yeah, mwisho yani nyuma ya carpet. Mimi na Hamisa waga tunapendana sana. I love her, she loves me and yeah. So that's why I said to myself kwamba hata kama nitakuwa ni mbovu mbovu kiasi gani, I will come.
Okay.
Yeah, and I made it.
Okay, kama sister una nini cha kumshauri Hamisa ili kuifanya ndoa yake istahimili?
Sina cha kumshauri, naweza kumshauri tu ku live her life and she has to be happy kwa sababu mimi siko kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi kumshauri awe, hiyo ni kazi ya masomo. Yeah, hiyo ni kazi ya masomo, masomo watafanya kazi yao. Na mimi what I can tell her as a sister, I just want her to be happy.
Okay.
Akiona kwamba hapati happiness aondoke.
Akiona?
Akiona hapati happiness aondoke. Yeah.
Labda Wema, mara ya kwanza kufahamu kwamba Hamisa yuko kwenye mahusiano na Aziz Ki, ulianza kufahamu baada ya kuletewa kadi au kabla? Kwa sababu Hamisa ni rafiki yako.
I don't know really kwa sababu like hata nilivyomuuliza mara ya kwanza alikuwa na feature, but she told me kwa sababu she called me akaniambia, "Dada, ninaolewa, ndugu yako naolewa, kwa hiyo you should come." So nilimuuliza akaniambia ndo huyo huyo.
Hakuambia mchumba ni nani?
So yeah,
Na baada ya kusikia kwamba mume ndo Aziz Ki, wewe ulisemaje? Uliona kwamba ndoa ipo au itakuwa?
as long as she's happy, as long as she's happy, mimi that does not concern me. Yani mimi haini concern na haitaki kuni concern pia. That's her life. So hivyo, yeah.
Umetoka ndani na umeona kilichokuwa kinaendelea, kimekufurahisha kwa kiasi gani? Umeona harusi ya kiwango gani? Tumeona harusi nyingi za mastaa.
Shughuli imefana, shughuli imefana, shughuli imependeza, shughuli iko bam bam. Yeah.
Neno lako kwa Hamisa Mobetto.
I love her so much. I wish her all the best and she should be happy always.
Okay.
Hongera.
Yeah, asante.
Wema Sepetu, mrembo wa Tanzania.
Akaniambia ukikosa tunakununia, ananitaga zawadi, namjua tangu nasoma, so yeah, I come back for her.
Urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Ni dada mimi, ni dada yangu amesoma naye shule moja, nimekuwa naye. Mimi nilikuwa nampenda Hamisa tangu ameanza career yake, nilikuwa namfuata shuleni kwao Tandika. Yeah, so it was like a real love. Ananipenda pia.
Sawa. Kuna video ilionekana baada ya unamfuata Aziz Ki na Mobetto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Watu wengi wamecomment hivyo, pengine
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako kaka.
eh?
Koma, Pacome, koma, koma. I don't know the guy. Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
Usinitie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me, hata wewe unanijua mimi. Too class for him, please. You.
Sawa.
Jamani, hizi mic itakuja kutoka zinge kwenye moyo.
Sawa.
Kila saa narudi nyewe uoni na bendi. Jamani, huruma jamani, sawa watu wataka habari. Mwisho wake usikie mic yako babangu.
Sawa, wengi walitaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja? Mimi GSM, mimi Simba, mimi Mo Dewji wewe mtoto wewe.
yule mpenzi wako mchezaji.
Oh, usinikalili mpenzi wangu yupo. Yuko wapi? Mpenzi unaweza kushangaa hata mwingine. Maisha yako very demure.
Kwa hiyo leo unaweza kupata mtu hapa.
Nimpate wa nini wakati ninaye na wewe? Mbona kuchanganya sana ubongo wako?
Natamani kujua kwamba na wewe utatamani kuingia kwenye ndoa mwaka huu.
Niende. Wewe unatamani?
Upo kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa? Na ndo kazi yake. Mimi bado hela sina. Nikiolewa inabidi mtu awe very demure. Unajua bwana, mbona mnanichanganya? Mnaanza kunitia simanzi. Unajua jambo la ndoa sio kuniuliza nyinyi. Aniuliza anayenifanya. Ananidinya. Niulize. Nyinyi hamuhusiani. Kama akitaka kini engage na kama ni riski yangu au Mungu aliandika hivyo vitu, unajua hata kama unaweza kujioa. Wewe kama umejioa ndoa ngija ngija, talaka ngija ngija. Mambo sio marahisi, mtoto kuwa tayari moto. Mimi ndo hajawahi kunishtua.
Tumeona Hamisa Mobetto akipewa mahari ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari nyingine.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mahari gani?
Nione baby, mimi nilivyo na roho ngumu. Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana baby, mimi mstaafu tu. Buku, mali yako biashara buku. Yaani kikubwa moyo wangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini lile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mali anacho. Alafu kumbuka wacheza mpira si watu ambao wamesomea kitu. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hivyo. Hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana, which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho yani unaisha tu jamani naumia sio, lakini kutoka hapo mama mtu chips zege. Ila huku tofauti, unasikia tu unataka nini dina, unataka kwenda wapi peke yako vacation. Yaani kuna utofauti. Tafuteni mwanaume mwenyewe ujijue thamani yako. Kwa sababu baby ukiwa unatumika wewe mtoto king'asti, kwambia mama mtu mafuta maisha huku, mimi hauna mama mtu, hatutaki mambo hayo.
Na pia Gigy, ulisema kwamba mpenzi wako hautamani achezee timu za Bongo hapa kama Simba, Yanga, Taifa.
Kiukweli yeye mshahara, mimi mwenyewe naangalia mshahara wake. Mimi timu yake hata sijui anaongea kilabu, utasikia tu habibi habibi sharubuta sharubuta lego mimi ogo.
Na ukasema kwamba unatamani mpenzi wako achezee Manchester United.
I don't know. I'm not a football fan, like sipendi mpira mimi. Siwezi kudate na mcheza mpira kama napenda mpira, ila napenda career yake sababu inamuingizia kitu na familia yangu inakula na yake inakula.
Kwa siku kama nakupa shilingi ngapi?
Kwa siku. Mano anaonga wewe.
Okay.
Moto. Yaani kama watoto huko mpo mkamdm, maana malaya nao waachi. Na nitawataja kuna wengine wa superstars, maana mama limekaa, hebu niacheni mimi. Nasikia joto mnanitolea makeup yangu.
Bana Gigy ndio rudi chini tight. Tulia, tulia, tulia.
Jamani naondoka, mimi sijaja kwa ajili yenu.
Relax. Tuweke tulize hapa mic. Kila kitu, kila mtu anaona tupo fresh, si ndio?
Oh, mko sawa jamani. Tuchape linki, nachapa linki jamani.
Tuko poa. Chapa link.
Bwana, tuko live the Superdome hapa katika sherehe adhimu kabisa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wa karibu kabisa, Gigy Money amefika hapa.
Na where is the DJ? Did you take snap?
Okay, mashallah amependeza. Tuzungumze naye hapa. Atuelezee furaha yake ipoje kwenye siku hii.
You take snap?
Gigy, habari ya wewe?
Habari yangu mimi kama unavyoiona, Mungu ni mwema, Yesu anazidi, damu ya Yesu iko na mimi kama unavyoona nguo yangu. Yaani tuko very demure.
Ndio. Na umependeza kama utaratibu wako.
Na inapotakiwa heshimu jambo la mtu. Unapoalikwa alikika.
Na unaona umealikika.
Mbona kuna wewe niuze maswali, unaniuza kama unanitaka kakangu. Unasemaje bwana?
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako Gigy. Poa, tuko poa, tukae fresh nini, au sio? Mic nyingine zishikwe nini?
Tulie basi jamani.
Hapo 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 hapo.
Jamani fanyeni hivi.
Sana hapo hapo. Nyosheni tu mikono. Rudi nyuma.